إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العلي العظيم.
اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ametupa afia mimi na ndugu yangu Sheikh Muhammad Abubakar, yeye kaweza kuhudhuria darasa zote na sisi tukaweza kuja kushirikiana na yeye. Na afya ni kitu kimekosekana. Neematani maghbunun fihi ma kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamebunjwa watu wengi sana, afya na faragh. Faragh ni kuona nafasi kufanya jambo, kwa sababu afya ndio kitu kikubwa sana. Sallallahu al-afya fa innahu ma uti ahadun khairan min al-afya. Ombeni afya, hakuna mtu alipewa kitu bora kama afya. Afya ndio kitu kizuri sana. Nimefurahi kumuona yeye hali hii, na yeye amenifurahi kuniona mimi hali hii. Siku mmoja amefurahikia mwenzake. Leo hapa tuko katika markaz ya Shamsul Maarifi kwa darasa ambayo inaendelea kama kaida katika msikiti huu Masjid Bajabir, ambao wanafunzi wanapata faida nyingi sana kwa Sheikh Muhammad Abubakar, ambaye yeye una mengi aweza kueleza, na sisi huja hapa kutabaruku na kushirikiana na yeye tu, si maana tuaje kuongeza kitu zaidi, ile kwa tushirikiana kuonekana ule umoja wetu na kazi yetu moja na undugu wetu mmoja, ndio sisi tukajaribu kuja kila mahala tupite, hata kama ni saa moja. Sio yule aliyosema ina maana gani darasa saa moja mwezi mzima. Darasa dakika 5 kwa miaka 10 ina faida, sio ya mwezi mmoja saa moja. Ya darasa dakika 5 tu ikiwa imesemeka kwa uzuri ina faida miaka 10. Faida ni kitu kidogo sana, na darasa kila siku haina faida, haina matunda, inazungumzwa tu. Hapa leo tumekuta ni Surat al-Isra, jina lingine tu Surat Bani Israil. Sura hii na mengi imeeleza na mengi tumeelezwa. Palipofikia hapa ni kueleza huquqi alwalidaini, haki za wazazi wawili. Hakuna haki kubwa katika Uislamu kama za wazazi wawili waliokuzaa. Qur'ani imehusia sana wazazi wawili kama tutavyokueleza. Ameshangilia sana wazazi wawili. Hata ule bwana atakwenda kupigana jihadi, Mtume swala ya kwanza alimuuliza, ahayun walidaka, wazazi wako wawili wako hai? Qala naam. Qala fafihima fajahid. Kuwatumikia wazazi jihadi kubwa, kawatumikie usimame pamoja. Na Mtume alikuuliza, wamekupa ruhusa wazazi wako unakupigana jihadi? Ile jihadi yenye kushambulia ile hakuna ruhusa, Lakini jihadi ya kutoka mpaka na mzee aridhike. Na mengi tutasikia kuhusu wazazi. Wa qadha rabbuka, amekisha kuhukumu, amepitisha kabisa. Maana yake qadha imekwisha kutolewa, haibadiliki tena. Rabbuka alla ta'budu, kwa nyinyi msimwabudini illa iyahu, isipokuwa yeye pekee. Hii ndio amri iliyopita moja kwa moja, ambapo kwamba haina kuomba istinafi, tuirejeze kesi hii, lazima tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na kadhaa hii imepita kitabia, sababu hakuna mwingine kuabudiwa hata ya kujua vipi. Ule Mariam Jamila katika makala yake amesema watu wengi wamempinga Mungu, lakini hawana dalili yoyote kumpinga Mungu. Ama Mungu kwa upo hana haja ya dalili, hana haja ya dalili. Sayyidi Abdul Ghani Nabulsi alitunga kitabu chake Alfu Dalili wa Dalili fi Maarifatillah, dalili 1001 kumjua Mwenyezi Mungu. Akamekichukua kitabu kile mwenyewe anajifakhiri kwa ametoa dalili 1000 za kumjua Mwenyezi Mungu na moja. Enda Madina akamwona mzee, Sheikh, kitabu gani hiko? Kaambia kitabu kadhaa. Akaambia wewe Sheikh mzima, kwani Mungu hahitaji hata dalili moja mpaka kusanya dalili 1000 wewe? Hana haja dalili hata moja, Mungu yuko hana haja dalili. Akaambia kweli, Mtume alituambia alaikum bidini alajaizi, kama tena dini ya vizere. Mtume alituambia hasa ajuzi akamata dini habadiliki tena. Nyanyako huna namna ya kumbadilisha fikra alionayo. Fikra hata ya kidunia. Nyuma miaka 5 tumekwenda sehemu za Kondoa, tumeona mzee atuambia, sisi bwana tumetawaliwa na Nyerere. Fikra yake kwa Nyerere mpaka sasa. Kumebadilika awamu ya pili, awamu ya tatu, yeye maskini hana habari, yeye yuko pale pale. Kwa sababu mzee ni shida sana kumbadilisha. Utambadilisha akiondoka hurudi pale pale. Ndio ikaja ile athari ya Imam Ahmadi, ma aslama shaykhun abada, mtu mzima hasilimu kabisa. Kwa nini? Kama madamu yeye hukuingia Uislamu udogoni, utu uzimani haushiki tena. Mbona wengine tutasikia wamesilimu miaka 80, miaka 100, ukweli wamesilimu mpaka 150 kama Salman al-Farisi, lakini hakusilimu pale, alikuwa na imani tangu nyuma, alikitafuta Uislamu. Salman al-Farisi amesumbuka sana kutafuta Uislamu miaka 150, lakini alikuwa akiutafuta Uislamu mpaka alipopata. Ule mzungu alipoulizwa umesilimu lini wewe? Akasema nimesilimu zamani sana, lakini kuingia katika Uislamu nimeingia mwaka jana. Kusilimu umesilimu zamani, kuingia katika Uislamu mwaka jana. Umenielewa? Maana ile Uislamu, ukimwona mtu amesilimu tu uzimani tangu mbele, unazo fikra za Kiislamu, na hana fikra za Kiislamu hawezi kujua Mwenyezi Mungu atakaabudiwe. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na binadamu ila waweze kuniabudu. Na hii waweze kuniabudu ni katika tafsiri mzuri tulipata kwa Said Umar ibn Ahmad al-Saggaf, mwanachuoni mkubwa wa Lamu alikuweko. Yule alikuwa na tafsiri zake mzuri sana. Moja ni hii hapa, illa liya'budun. Wacho kwambia yule mtu wa Kisio, ila tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu kushindwa? La ila wawezi. Hapa pana iktifai hapa, illa liyabuduni idha sha'u waliyusuni idha sha'u. Sio maana yake illa liyabudu, ila lazima niabudu. Utakuwa Mungu umeshindwa, hatumwabudu. Hii ni babu liktifai. Babu liktifai katika badii ni kutaja kitu kingine kikaeleweka, kikatajika muhimu zaidi, kama ile sarabila taqikum harra. Joto haina haja sarabili, yenye haja sarabili ni bardi. Kwa uzuri sema sarabila taqikum albarda, lakini ikiwa baridi joto ile kuhifadhi, kukuhifadhi hari bora zaidi. Ukuluha daim wa dhilluha, basi mlo wake wa peponi daima, sio kula kwake, mlo wake, ile raha ya kula peponi daima, wa dhilluha, na kivuli chake daima. Biyadihi alkhairu, katika mkono wa Mwenyezi Mungu pana nini? Khair wa shar. Lakini Mungu hapendi kutaja shari kwa nia yake. Alkhairu biyadika wa sharru laysa ilayka, si kwa shari si ya Mwenyezi Mungu, hanasibishiwi Mwenyezi Mungu shari. Na hapa ndo takuwa na adabu sana kuongea na Mwenyezi Mungu.
Angalia adabu ya Nabii Allah Ibrahim. Alisema walladhi yut'imuni wa yaskini, kisha akasema wa idha maridhtu fahuwa yashfini. Ilikuwa sawa aseme walladhi yumridhuni wa yashfini, yeye hunipa maradhi. Hapana, maradhi anipie. Wa idha maridhtu, nikipata maradhi mwenyewe kwa upande wangu, fahuwa yashfini. Tena fahuwa yashfini, tena katika fahuwa ya kuthibitisha kwa kupona tu kutoka Mwenyezi Mungu, maradhi hatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ndio adabu ya tauhidi waliokuwa nao hata majini. Asharrun urida biman fil ardi, kama inavyosomesha kitabu cha balagha, am arada bihim rabbuhum rashada. Urida ni shari limependelewa, alopendelea nani hajulikani, lakini am arada bihim rabbuhum, Mola wao ndio apendelea khairi, kwa sababu simnasibishie khairi ila Mwenyezi Mungu, shari mwepushe Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wamesema waweza kuwa hata ni kafiri ukasema Mungu wa nguruwe na mbwa nisamehe dhambi zangu, Mungu akusamehe. Nende Mungu wa nguruwe na mbwa, kwani nguruwe na mbwa leo na? Lakini sema Rabba Muhammadin, Rabba Jibril, Rabba Mikail. Hata wewe usijitaje, hujakuwa mja Mungu, wewe si mja wa Mungu. Wewe ni katika watu wanasibishwa kwa Mungu. Mja wa Mungu ni amtakaye Mungu. Wewe ulimtaka lini Mungu? Kumtaka Mungu, wa ibadur Rahman ndio waja wa Mungu. Wewe umo tu katika listi, lakini wenyewe hasani ibadur Rahman. Wale Mwenyezi Mungu anaongea nao, fabashir ibadi, waja wangu. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu na kuna waja wangu. Aliposema Al-Qadhi Iyadh Al-Yahsabi, wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu bi akhmusi ata thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa ansayarta Ahmada li nabiyya. Al-Qadhi Iyadh ni mtu mkubwa sana katika wanazuoni wa Kimoroko. Alitunga kitabu chake Ash-Shifa, na kweli Ash-Shifa kitabu kama hiko zamani Riyadh ilipokuwa ina ilmu ilikuwa lazima kisome katika majalis. Maana Riyadh kuna kitabu maalum zisome. Kimoja ni kwa Shifa, kimoja ni Hikam bin Ataillahi, na vitabu kama hivi. Ilipokuwa pale bado kuna mwamko wa ilmu kila mwenye Badawi, wakati Al-Habib Saleh, wakati kina Said Ali Badawi, hapo ni wanafunzi. Basi kwa amesema ilonzidisha mimi sharafan utukufu wa tiha na tetea kujiona sina mtu bora kwa mimi. Wakitu bi akhmusi ata thureya, nimekaribia kwa pesa za miguu nikanyage thureya. Dukhuli tahta ya abdi qawlika ya ibadi, kwa nimejiingia mimi katika neno lako ya ibadi. Kwa ikiitwa ya ibadi na mimi huwa nimeitwa, neema kubwa sana. Wa ansayarta Ahmad li nabia, na neema ya pili ni kumfanya Mtume Muhammad awe ndio mtume wangu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kufuata amri zake kwa namna atakaye na kuepuka makatazo yake kwa namna atakayo. Ndio, sio kuongeza wala kupunguza, ni kutimiza zile amri ya Mwenyezi Mungu kwa namna zitakanazo. Hii ndio ibada. Na kila kitu ambacho kwamba utapata thawabu cha hesabiwa katika ibada. Hata jambo la mubaha ukilifanya kwa nia huwa ni ibada. Kusoma katika hadithi, katika sadaka tunaambia hata ma tajalu fi imraatika, hata kile umwakizacho mke wako kwa ajili mke wako afurahi na yeye aina nishati, pia ni ibada. Kumpa chakula, kwenda utafuta peremende huko ukamtia kanwani mke ajione mume wangu anipenda, ni ibada. Bali katika hadithi nyingine sema kubwa zaidi, wa fi budhi ahadikum sadaqa. Sadaka hasa katika tupu ya mke wako una sadaka ya mmoja. Ukilala na mke wako wewe utapata sadaka, kulala na mke wako. Masahaba walishtuka, ya Rasulullah, ayaqdi ahaduna shahawatahu thumma yakun lahu sadaqa, mmoja atafuata matamanio yake kisha apata sadaka. Mtume akamwambia fa kaifa law wadaaha fi haram, je, matamanio kama angalipeleka kwenye haramu, akana alayhi wizrun, ingelikuwa na madhambi hana. Basi ibada ni kile ambacho kwamba kitu utapata thawabu. Haina haja ya kuuliza maulidi ni ibada, mwambie upata thawabu upata madhambi. Ikiwa upata thawabu ni ibada, ikiwa upata madhambi si ibada. Na thawabu si yeye yule mtu. Hatuna haja thawabu zake, si za Mungu. Yeye asitupe kamwe thawabu. Tena tumuomba asitupe kamwe. Lakini Mwenyezi Mungu atupe thawabu. Sio si yeye. Yeye una khiari yake. Lakini maulidi hayafai mathala. Kwa nini hayafai? Mtume hakufanya.
Na kuzuia maulidi haifai, Mtume hakuzuia. Jawabu fupi tu. Mtume alizuia maulidi? Basi na usizuie, basi hakuna taabu. Ndio qadha rabbuka alla ta'budu, msimwabuduni illa iyyahu, saki tu Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ufikie kwenye mauti. Yaqini ni mauti. Wama raaitu yaqinan ashbaha bishakki min al-maut. Yaqini kabisa ni mauti, lakini watoto wanashaka kwa hawafi. Hivi kitakuudhi wewe kwamba mwana kufa wewe. Mungu akujalie ufe. Unapiza. Si kwa piza nimekwambia ufe, kama kwamba Mungu akujalie ule ulale, nimekwapiza. Mungu akujalie ulale, nimekwapiza. Mungu amekujalia ule, Mungu akujalie ufe. Lakini utakasirika kweli kweli, unapiza kufa leo. Si kwa pizi kufa, kama bado hufi hata kwa piza. Na kama tayari hata kwa Mungu usimuue huyu utakwenda tu. Kwa sababu mara aitu yaqina ashbaha bishaki min almaut. Mauti ni yakini. Lakini watoto wanashaka nayo. Hakuna hata mmoja awazao kwa leo atakufa. Sote hapa darasani. Hebu mmoja inue mkono, mimi nimewaza leo nitakufa. Wala hutaki kuambiwa hivyo. Na wengine kwamba usitaje sana mambo ya mauti bwana. Unajua ukitaja kama kumtarabahisha Israeli, taja kidogo kidogo tu. Kule kwetu kuna kabila ambao kwamba wao ni watu kiporini kabisa. Sasa wamesilimu lakini wana vituko kweli kweli. Hukaa mahala pamoja ndani ya msitu. Akifa mtu mmoja hukwambia Mungu amechuona. Maana yake Mungu ameshakuona. Huhama ukakaa mahali pengine. Maana yake hukaa mahala na Mungu hawaoni hao. Akifa mtu na Mungu amechuona. Basi hao ni watu vituko sana, wako ishi kule sehemu za pori la Lamu kule. Ukiwa ukimkimbia Mwenyezi Mungu. Mmoja katika wao alikuja Lamu pale. Kaketi kimwangalia Mwenye Badawi namna anavyoheshimiwa, namna watu wanaompenda. Kaketi barabarani mgoje Mwenye Badawi. Mwenye Badawi kitokea, mwenye wetu. Wewe ni mtume wetu wewe. Ati Mwenye Badawi ni mtume wao. Mwenye Badawi, usiseme maneno hayo, mimi si mtume. Basi ni Mungu wetu. Akaona mtume wetu amemdharau. Na Mwenyezi Mungu apenda kuabudiwa kwa kila njia. Na akutukuza daraja kwa ibada ndogo kuliko zile kubwa. Siri ya Mwenyezi Mungu iko katika taa, haijulikani ni taa gani itakupa daraja. Mtu wa Mungu hajulikani ni nani. Ule umdharauo kabisa, kumbe ndiye mtu wa Mungu, Mungu ampenda kweli kweli. Ule majuba na vilemba pengine Mungu hana haja naye kabisa. Kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu. Mambo kama haya. Na siri ya Mwenyezi Mungu hujui dua gani utajibiwa wala wakati gani. Wabil walidaini ihsana, hatungie kwa wazazi wawili, walidaini waliokuzaa wawili. Wewe umezawa na watu wawili wamesumbuka sana. Wasaina al-insana biwalidayhi, tumemshia kwa wazazi wawili wote, lakini hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mama ndio alikubeba maskini, wahnan ala wahn, shida juu ya shida, udhaifu juu ya udhaifu. Wafisalu fi amain, mama mida ya miaka miwili asumbuka na wewe tu, miaka miwili. Baba mwenyewe amelala, pengine baba mwingine, bwana mnyamaze mtoto bwana, silie mimi nitakulala. Mama mnyamaze mtoto, baba ataka kulala. Maanake baba ni mkali zaidi, lakini mama amekulea na amekusumbukia tena, wahana ala wahli wafisaluhu fi amain, anishkur li waliwalidayka, nishukuru mimi na wazazi wako. Mwenyezi Mungu atakushukuria na kula mwenye kufanya wema. Yote kufanya mema mshukuru. Man la yashkuri nasa la yashkuri Allah. Ikiwa watu huwashukuru na Mungu humshukuru. Mama ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu nasu haqu bi sahabati au bi husni suhbati, zote riwaya katika sahihaini. Nifuatane naye kwa uzuri nani? Mtume akamwambia ummuka, mamako. Thumma man, kisha nani? Mtume akamwambia ummuka, kisha baada yake mamako. Thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, mamako. Daraja tatu, kwanza mamako, kisha mamako, kisha mamako, thumma abuka, kisha ndio baba. Baba daraja 4, mama una daraja 3.
Kwa nini? Sababu mama ndio alosumbuka. Ikaja katika hadithi nyingine kwamba wa idha daaka abawaka fajibu ummaka. Wamekuita sasa, mama uko kule, baba uko kule. Muhammad, usisikie baba, msikie mama. Lakini bahati wewe utamsikiza baba, sababu baba una bakora. Mama maskini hana taabu, lakini sharia inaenda kwa. Sasa yeye mama ni wajibu wake kuambia kamsikilize babako kwanza, sababu yeye ni wajibu amsikilize mumewe kuliko kumsikiza babake. Mkubwa wa watu kwa haki, adhamu nasi haqqan ala rajuli ummu, mwenye haki zaidi kwa ni mama, kwa wewe mwanamume kwa mama. Wa adhamu nasi haqqan ala almar'ati zawjuha, mwanamke ni mumewe. Kwa sababu ukiitwa watoto wawili, wewe nenda kwa mama, mama mwenyewe atakwambia nenda kamsikilize babako. Na ukimdharau mama hata katika ibada ya sunna utapata mtihani mkubwa sana.
Ya Allah.
Tunajua hadithi ya Jureji, na bila shaka mnaisoma katika Riyadhus Salihin tu, usiende kuitafuta katika Sahih al-Bukhari. Jureji ni katika mawali wakubwa sana, na likipenda sana kuswali. Ikafiki mamake kila kija mkuta yeye aswali. Huwa sawa ukisema ya Rabbi ummi wa salati, mamangu na swala, niendelee na swala nimsikize. Itikadi yake kwa uwali elimu kidogo, akasema afadhali niendelee na swala. Mama kaja siku ya pili vile vile akahufadhilisha sala kuliko mamake. Na wewe ataka uko ndani ya sunna, mamako amekuita, babako amekuita, vunja sala ukawasikilize, usiendelee. Hii ndio ukiweko ndani ya faradhi, Mtume amekuita uvunje faradhi ukamsikilize Mtume. Mtume faradhi uvunje, mamako uvunje sunna. Ule Jureji siku ya pili, mama ikamjia tabia binadamu, akamwambia mimi natoka mbali naja kumtizama mtoto wangu, kila nikija hanijibu na yuko ndani. Mwenyezi Mungu usimfishe mpaka umweneshe nyuso za malaya, maana apate aibu kutokana kwa malaya. Basi mtihani ukaja, dua ya mama hairudi. Hakuna dua ya haraka kama dua ya mzee kumwapiza mtoto wake,
Ya Allah.
pale pale itakupata. Ule muda kaonekana ghafla amekuja mwanamke. Ule mwanamke akataka kukaa pale, kakaa muda. Mwanamke yule kumbe una mtoto, akaenda kutangaza kwa Jureji ndio aliniingilia nikapata mtoto kama mtoto mdogo. Habari ikaenea ndani ya mji, kumbe yule shekhe mambo yake matata, haribu akiweza watu. Habari ikawa kubwa sana, tuvunjeni soma yake. Ikavunjwa soma yake. Ka jamaa Jureji kanyamaza kimya. Kamba jamani, huyo mtoto niliombea ni wangu ni upi? Kambe huko usijifanye mkavu wewe, mleteni. Kaletwa mtoto ndani ya mlezi mdogo. Akamwambia ye mtoto, ya ghulam, babako ni nani? Uko ndani ya mlezi? Kaambia babangu ni fulani mchunga. Naam, huyu mamangu alifanya ubaya na ule mchunga amekubandika wewe mtoto. Pale pale mama alishtuka na watu wakashtuka, akaambia huyu ni mtu mkubwa sana, tumjengeni soma yake ya dhahabu. Kamba kibanda changu vile vile, mimi sikushirikiana, lakini dua ya mama imempata, amuoneshe nyuso za malaya. Ameonyeshwa nyuso za malaya mpaka ametukanwa. Usidharau dua ya mama yako, na ufanye bidii upate radhi ya wazazi wawili. Na radhi sikwambia mwanangu ni radhi nawe fanya utakalo, ni kufanya vitendo vya kumridhia Mwenyezi Mungu kwa mamako na babako. Maana kwa bahati mama wengi na baba, ule mtoto asofaa ndo apendekeza zaidi nyumbani. Wewe peleza ndugu zako, wewe ndugu zako wale. Ule ambaye kwamba matata na kusumbua ndio apendekeza zaidi. Baba na mama sio radhi ile. Radhi ni kuwa umefanya mambo ya kumridhia Mwenyezi Mungu kwa wazee wako. Ndio kama ridhallahi fi ridhal walidain, si min ridhal walidain. Ile ya wazazi, wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Wazee kukasirikia na Mungu kasirika, lakini kwa haki. Sio mzee kwamba mwanangu ni radhi, fanya utakayo, muhuni wewe, mkorofi. Mama, mwanangu mimi ni radhi, sina neno. Hupati radhi kama ile. Na wakati mwingine hupati hata husnul khatima.
Waliyadhu billah.
Mama mtoto wake amekuwa mgonjwa taabani, hasemi tena.
Piga shahada mkuangalia tu. Piga shahada uangalia. Wakaja kwa Mtume akamwambia mtoto wangu hata kupiga shahada. Akamwambia vipi wewe na yeye? Akamwambia yeye hanitizami sana, mtizama mke wake zaidi kuliko kutizama mimi. Na ndio ugonjwa ulikuweko sasa. Wengi wavulana hutizama wake zao zaidi kuliko mama zao. Sasa hata kupiga shahada, basi mtoto wako atakuwa na motoni. Kabla ya kwenda motoni nileteni kuni. Kama za nini? Kama nimchome hapa hapa kabla ya kwenda kuchoma akhira. Ah, basi basi, hapana, hata nimchome. Basi ya Rasulullah, umemsamehe, umemsamehe kabisa. Hampishi shahada, shahada la ilaha illallah, shahada rasulullah. Lakini kwa alimtisha tu, kamba haina haja kwenda kuchoma huko, acha nimchome hapa hapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alama za kiyama, wa taa zawjatahu wa aqa umma, utamsikiliza mke wako umwasi mama. Mke ni bora kwako kuliko mama. Umwambie mama, bwana usikie tena nyumbani kwangu, wewe uniudhie nyumba, mke wangu mko hana raha kwa ajili yako wewe mama. Umtafutie mama kibanda cha chini kule cha makuti, ile jumba lako zuri na ma TV na maneno umeweka mke wako. Tena mke kwamba na mamako asije huku, akija nitatoka mimi. Na yeye ombe mama usije kabisa nyumbani kwangu. Hayo ndio yale kwako. Mama umpe heshima zaidi kuliko mke. Na tabia wanawake huvutana, hasa mama na mke mara nyingi kila mmoja huitakidi yeye hapendwi zaidi. Hii ni ugonjwa ulikuweko. Mama huitakidi mtoto wangu tankuoa hanitizami kwa uzuri, na mke huyu mama naye huniharibia starehe zangu. Kisha kwambia wabarra sadiqahu wajafaa abahu, rafiki yake humfanya mema yote, lakini babake amemwapuka. Wengine hawataki kumwona babao, hasa kuona babao, na baba ulinisumbua sana. Kule kwetu mmoja kule alipata cheo kikubwa kwa Uingereza ambapo hajapata Mswahili kama yeye cheo hiko. Akakaa Nairobi kule. Sina haja kusema cheo chake na jina lake. Mtu pale pale Mambrui. Basi namjua yeye, namjua na babake. Basi alimletea salamu babake, baba, kwa sani yako siwezi kuja kukuangalia mbele ya watu, nitakuja wakati wa usiku. Kuondoka Nairobi akaingia Malindi usiku saa 2, saa 6 usiku ndio kaondosha gari. Akaenda kumtazama babake, kampa kanini. Kisha saa 8 akaondoka akarudi, asionekane. Akaambia naona aibu kuambia watu babangu ni wewe. Aona aibu kuambia watu cheo alionacho, kisha babake ni kama yule. Babako ni babako, la targhabu an abaikum faman raghiba an abihi fahuwa kufrun. Usichukie wazazi wako. Ukimchukia mzazi wako ni kufri. Ule mmoja akamwambia babangu mjinga. Ile kusomesha babako una elimu kuliko wewe. Kama hakusomesha ukaitwa shekhe wewe, ungeliketi kibulani ukasomesha darasa. Babu yake ndio mjinga, hakumsomesha yeye baba. Si babako. Babako una akili imekusomesha wewe. Yataka umpende zaidi, umuheshimu zaidi. Kwa sababu wabil walidaini ihsana. Na Qur'an pia kusema wabil walidaini. Ahsana haiji kwa bi. Huwezi kukua ahsana. Kikija ahsana bi maana yake amemfanyia khasa. Ahsana huja kwa ila, ahsin ila nasi, ahsin ilayya, lakini ahsin bi huwa zimekuja maana yake mwambatishe khasa. Alba'u lililsaq yenye kwambia. Bei ya kuambatisha. Hizi hurufu zina maana matano 10. Usifasiri sampuli moja tu. Ukachukua mini kule ukaiona kifasiri mini ile. Kuna mini ya bayania, kuna mini ya tafsilia, kuna mini ya tabiidhia, kuna mini ya ibtidai al-ghaya, kuna min karibu 20 ziko min. Sio shika tafsiri tufasirie mini zote ukafasiri sampuli moja. Kuna mini nyingine za taukidia, wa makana mahu min ilahi. Ukifasiri hakuwa yeye kutokana na Mwenyezi Mungu. Umesha kumtukana Mungu. Kutokana na Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Lakini kutokana kwa soko Mwenyezi Mungu unaye min ile. Hakuwa pamoja na yeye Mungu yoyote awaye. Kwa sababu utaka uzijue zile tafsiri, na hakuna kitu kigumu katika lugha ya Kiarabu kama alhurufu. Ndio umewekwa mlango hasa katika vitabu, na ukitaka kitabu kizuri cha hurufi kasome Mughni Labibi cha Sheikh Nuhati, utasoma namna gani amekueleza harufu. Soma kitabu cha Sibawaihi, Hakuna kitabu kizuri kwa upande wa lugha na nahau kushinda kitabu cha Sibawayh, na ndio kitabu cha mwanzo kilitungwa hapo, na hakukipa jina kitabu yeye, kitabu tu basi. Amona majina atakuwa mengi, yeye basi yake chake ni alkitabu tu basi. Wabil walidaini ihsana, waambatishe hasa, maana si ihsani ya mara moja, imewaambata saa zote. Mzee wako una hisani yako, umpe chakula kizuri, umwangalie kwa uzuri, ukae naye kwa uzuri, ujue shida yake, usimtupe. Akikuamrisha jambo fanya kwa wema, akikataza fanya kwa wema, ila jambo ambalo kwamba foka hududi shari pale saa waijahadaka ala tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tutihuma, akikulazimisha ufanye shirki au mkhalifu Mwenyezi Mungu, usiwasikilize. Innama ta'atu fil ma'ruf, taa ni vile ijulikanavyo, sio usende msikitini, mtizame tu, usimjibishe. Huna ruhusa kwenda msikitini, mtizame tu. Akiondoka ndio kwa msikitini, utoka hapa amekwenda kuswali mara moja msikitini, basi. Nimekwambia usiende, nyamaza kimya. Usiombe mama, we baba mtiriri sana, we mama mtiriri. Yeye mwacha kukataze, we fanya, wala usishindane naye, we mfanye wema tu. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, fuata naye katika dunia vile inavyojulikana, fanya kama fanyio mama, wala usichoke na utiriri wako. Ule mmoja anambia mama, wewe mtiriri sana. Akamba mwanangu, usiku mmoja hukiniamsha mara 4 5 kwa utiriri, tamani kulala, sikusema leo mara moja tu wewe umekuwa ni mtiriri. Ule mmoja alikana amembeba mamake atufunaye, akapita Mtume akamwambia Rasulullah, nimemlipa mamangu wema kwa amembeba na tufunaye. Akamwambia siku kitunu cha usiku mmoja hukukilipa. Walidaini, nataka uzenge sana radhi ya wazee. Wa inna min abarri albirri an tasila ikhwan al-ab ba'da an yuwalliya. Min abarri albirri, wema kushinda wema ni kuwaunga ikhwan al-abi, wale ndugu zake baba, marafiki zake baba, baada ya baba kuondoka. Babako alikuwapenda nani? Wapende. Babako alikuheshimu kina nani? Waheshimu. Kwa ajili ya babako tu. Sayyidina Umar amepanda ngamia wake mzuri, aenda muda kama badi tu. Sayyidina Umar akashuka akampisha ngamia akavaa, akamwambia inauka Abdullah bin Umar kampisha, akamwambia mbona ufanya hivyo? Akamwambia inaukana sadiqan li Umar, huyo alikuwa rafiki yake Umar tu, rafiki yake Umar tu. Rafiki ya babako ni babako, ule rafiki ya babako hasa ule, sio ule rafiki wa hivi hivi tu. Rafiki wa hakika ni babako, umheshimu, hasa baada yuwali al-abu, baada ya baba kuondoka. Afadhali baba huko wataonana baba, baba akiondoka ndio utaka uchunge sana marafiki za babako, marafiki za mamako, uwape heshima, uwapelekee, uwaunge. Hiyo ndio hisani ya wazazi, na hisani zao ni nyingi. Wape chakula, wape nguo, wape maskani mazuri, umpe mtumishi. Babako kama ataka kuoa ni lazima umuoze wewe, na mke wake umpe chakula wewe, na chakula umpe wewe cha mke wake, na umwangalie mke wa baba kama mamako. Wala ni makosa mtoto kuwa na wivu kwa mke wa baba. Wivu hata wenyewe kina mama na mama ukogombane, wewe umo wagombane, wasikilizane, madamu ni mke wa babako ni mamako, umtizame vile vile. Lakini asikilizane na mamangu, si kazi yako hiyo. Kazi ni mke wa babako. Hakuna hasikilizane na mamangu, hiyo bahati yako mbaya, lakini usimdharau, umuheshimu. Imma yablughanna, imma hapa na in ya shartia, si imma tafsilia hiyo. Imma yablughanna, wakati yote ikiwa tasikilia, atafika indaka, kwako wewe, alkibara, uzee, utu uzima, ahaduhuma, mmoja wazazi wako amekuwa mtu mzima, au kilahuma, wote wawili wazazi wako wamekuwa watu wazima. Fala taqul lahuma uffin, usiwaambie kilima uff, hata uff. Kwa nini usiambie ufi tu, umwambie wakiwa watu wazima? Maanake baba kijana ajua kujiokoa mwenyewe. Ukifanya mchezo utakutia bakora tu, ana mchezo. Ukimtia mfanya mchezo atakutia ngumini tu. Lakini baba mtu mzima na mama mtu mzima, mwanangu unitupa wewe, mwanangu umenifanya hivi, ni haki namna hii? Basi usiambie uff.
Ile ufi ni kilima cha mwisho. Hata kufanya mwanangu nichukulie kadha, makwisha madhambi makubwa sana. Furahika kwa mamako amekutuma, furahika kwa babako amekutuma, ustahamili shida yao. Wazazi wote takaustahimili, sababu kula kuchapo wakubwa zako hupungua, wa chini yako huongezeka. Sijui umejua kaida hii. Sheikh Muhammad Abubakar huyo nyuma miaka 30 alikuwa mashehe zake wengi, walimu zake wengi, kuna na wazee. Sasa wamepungua. Itafika miaka mingine itakuwa ni yeye pekee, hana mtu wa juu yake. Lakini kila kichapo wanafunzi huzidi, wanafunzi wake, wanafunzi wanafunzi wake, wanafunzi wanafunzi wake, kizazi huzidi, watoto wake, watoto wa watoto wake, watoto wa watoto. Maana huku chini hupanuka, huku juu hubanika. Sasa huko kubanika pachunge zaidi kuliko huko kupanuka. Umenielewa? Wachunge sana wale ambao kwamba watamalizika. Wako wewe ni wengi sana. Sasa leo kuhesabu wanafunzi wake aweza kupata 20,000, lakini hawezi kuhesabu walimu wake hata 1,000, pengine hata 100 hatopata. Na sasa pengine hakuna kamwe mwalimu wake, akiweko ni mmoja, na pengine mwalimu wa heshima ambaye kusoma kwake kidogo, lakini yule mwalimu hasa hakuna. Na wazazi wako ni watunge wazazi wako, birru abaakum tabarrukum abnaukum, waheshimuni wazazi wenu, watoto wenu na nyinyi mtapata heshima. Waifu an nisai nas taifa nisaukum, wanawake wa watu siwe na haja nao, na mke wako watu watakuwa hawana haja naye. Ule mmoja aliposoma hadithi hii akasema ni kweli, mimi maisha yangu sijasema na mwanamke kwa nia mbaya, na Mtume sema ukitofanya hilo mke wako hafanyiwi ubaya. Akaambia mke wangu toka utembee barabarani na uso wazi, tembea tu. Mtu akifanya jambo lolote nyamaza tu, kisha uje uniambie. Katembea kula pita, la haula, ulimwengu umeharibika, la haula, watu wakajificha. Akaenda mahali kidogo, akatokea mmoja mvulana, akaja akambusu tavu, kisha la haula wala quwwata, wewe ni mke wa shekhe, la haula. Akaja akamwambia shekhe, mmetembea kote hakuna watu wote walikimbia barabarani isipokuwa mmoja tu. Akamwambia naam, mimi siku moja nilimwona msichana mimi nikambusu tavu lake, ndio dhambi yangu nilofanya. Basi ndio waifa nisai nasi taifa nisaukum, jizuilie na wanawake watu na wake wako watahifadhika. Ukaenda kufanya utakalo na wewe utafanyiwa usilotaka. Wewe kafanya utakalo kisha na wewe utafanyiwa, wala usikasirike. La kama tadinu tudanu, ufanyalo utafanyiwa. Ulifanya stahimili na wewe ufanyiwe. Ulifanya stahimili ufanyiwe. Kwa nini usifanyiwe na wewe umefanya? Basi ndio hiyo, wazazi wako wakiwa watu wazima, tena ule wakifikia kwenye utu uzima, ahaduma ndio faili ya bulughanna, akifika mmoja wao au kilahuma, fala taqul lahuma uff, usiwaambie uff uff, poka kilima kidogo tu, baba mbona mtiriri sana wewe, baba tusifanye jambo bwana. Mamako nenda, mama hebu niache mama, mimi na kazi zangu na mitihani nitakufanya, mimi nimechelewa nitakwenda kazini. Sema naye kwa uzuri, usiwaambie lugha za kuonyesha kuwa umemkarapia. We mama mtiriri sana, we mama una nini wewe, mama nitafuta wewe, mamako atakutafuta wewe. Wala tanharhuma, wala usiwakarapie, usiwabadilishie sauti. Katika adabu za walidaini, alla tarfa sautaka fawqa aswatihima, usinyanyue sauti yako juu ya sauti zao. We sauti yako kidogo chini, hata ukizungumza nao wao sauti yao ya juu, we sauti yako. Wala tamshia amamahuma, usiende mbele yao, we lazima yuko nyuma yao. Katika adabu nyingine ni kuwachunga ile heshima yako. Wala tad'uhuma biasmaihima, usiwaite kwa majina yao. Fatuma, Ali, hapana, mamangu, umma, ya abati. Nabii Ibrahimu si babake hasa, Ni baba kwa mtu aliyomlelea wakati huo, akamwita ya abati, ya abati, ya abati, ya abati. Hakumuita ya Azara wala babangu. Yataka lugha nzuri umwite babako, mama, umma, ya umma. Furahi mama, mama, mama. Kwa sababu hiyo utaka adabu ya kuwaita pia. Usiende kwa hiyo kuwaita unavyotaka. Wala usiwakarapie. Wala wakata chakula kwa tole matusi. Mama kula bana, atakondosha sinia. Au baba, twende bwana, twende gari tayari. Tumekuja na gari, wewe umekuwa mtu mkubwa, umekuwa na gari yako sasa watakumpeleka mahala babako. Baba ingia garini twende bwana, uchelewesha wewe. Hapana, mwache ingie pole pole. Waweza kusema naye lugha nzuri, baba, uzuri tuingie haraka kwa sababu hono ingia ndio basi asante. Usiambie vipi pole pole, mwache mzee wako uwe naye pole pole. Usimpe mawazo. Hapa kuna kisa cha kuchekesha. Binadamu hutawaliwa na mawazo yake. Binadamu hutawaliwa na mawazo yake. Baba ameingia nyumbani, aambia mke wake, chakula bado? Ule mwanamke akamwambia, si mimi, ni binti yako. Chakula bado? Ambia si mimi, nani? Binti yako. Imechukua na maneno. Basi mama kaenda kwa binti yake, babako mkali. Akamwambia kwa chakula kimechelewa. Akamwambia la, mume yote mimi hunifaa. Ule binti kamwendea nyanyake, akamwambia ati baba hunuliza mume gani namtaka? Akamwambia hata papa hutolea mimi sina si. Kula mmoja na mawazo yake, ule mawazo hii. Na ndio watu wengine ukijibisha jawabu, amekujibisha vipi kumbe si yeye, ni mawazo. Waqul lahuma, waambie wazazi wako wawili, qawlan karima, neno la heshima. Zungumza nao kwa heshima. Ukizungumza nao uzungumze kwa heshima. Na ukipata radhi ya Mwenyezi Mungu na ukapata radhi ya wazazi wako, basi dunia yako na akhira imekufanikia. Ukikosa radhi moja umeshakuangamia. Na hasa radhi ya wazazi. Wakhfidh lahuma, inamisha kwa ajili ya wao, janaha dhulli, ubawa wa udhalilifu. Hapa imetumia nini? Kinaya. Ni katika kinaya bi dhikri lazim wa iradati almalzum. Inamisha ubawa. Binadamu hana ubawa. Maana kwa ndege, ndege kwa mnyonge huinamisha ubawa kabisa. Na wewe mbele ya wazazi wako kuwa mnyonge, kuwa dhaifu kweli kweli. Abdullah bin Abbas, una darasa kama hii, watu wangoje msikitini, muda amechelewa, kachelewa, kachelewa, mpaka watu kaanza kusongonyeka, mbona amechelewa? Muda kaja na huku na furaha, mbona umekuja namna hivyo? Akamwambia la, natoka peponi. Pepo gani? Akamwambia mamangu aliniita nimkande miguu, na Mtume tuambia aljannatu tahta aqdami lummahat, kwa sababu nimechelewa natoka peponi. Aljannatu tahta aqdami lummahat, maana hadithi ni uweko chini ya nyayo zao, si ukanyage na yeye, la, uweko chini ya amri zao. Mama, hasa mama, mina rahma, kwa ajili ya kuwasikitikia, si kwa ajili ya unyonge, kwa ajili ya kumsikitikia. Akwambia alo stahimili, akikutukana stahimili, akikasirika nenda kamrai, hata kikosa yeye kaombe msamaha wewe. Mtu mpendao wewe ndio idha maridhna atainakum naudukum watudhnibuna fanatikum wa natadhiru. Tukiwa wagonjwa sisi huja kuangalia, mmekuja kukuangalia kwa sababu mimi ni mgonjwa, ambao wewe ndio unataka uangaliwe. Mmekuja kukutizama kwa sababu ni mgonjwa. Idha maridha atainakum naudukum, ndio adabu hiyo. Wewe ndio kamtizame wewe, wewe ndio mgonjwa. Ndio nikifanya masahaba. Sayyidina Abubakar alipopigwa na Makuresha kataabani, hawezi kunena. Alipofika nyumbani aliulizwa, Mtume vipi? Mamake msimwambieni kwa Mtume na yeye ameumia kidogo. Sayyidina Abubakar, Mtume vipi? Jamaa wenye mazakima wakamletea chakula, sitaki chakula chenu, sitaki maji yenu mpaka nimuone Mtume. Na yeye ndio aliyopiga Abubakar alipomtetea Mtume. Akabebwa akashikizwa kwenda kumuona Mtume tu. Na wewe ufanye namna hiyo. Wewe ukiwa ni mgonjwa ndio kamtizama yule bwanako, babako, mwalimu wako. Watudhinibuna, Na nyinyi mwafanya madhambi, fanatikum, tukaja sisi wanatadhir tukaomba msamaha. Kosa ni wewe uliofanya, basi kweli lile kosa limepatikana na nimekubali, nisamehe. Kumbe aliofanya ni yeye. Waqul, sema rabbi irhamhuma, Mola wasamehe wote wawili, kama rabbayani saghira, kama alivyonilelea mimi na mimi ni mdogo. Kumbuka ihsani ya wazazi wako wawili, kila siku ombe dua, irhamhuma kama rabbayani saghira. Hapa nakumbuka kisa, mtu wakati mwingine hujikota mwenyewe. Sheikh Abdullah Faris alikieleza hakuna kumsomea maiti Qur'ani. Mmoja akamwambia, je, mzee wangu akifa nimwombee vipi? Kamwambia irhamhuma kama rabbayani saghira. Kamba si Qur'ani hiyo, na hiyo Qur'ani. Watu hawaelewi tena, na hapo ndio matatizo, hawajui lugha za maimamu. Hukwambia lakini Imam Shafi alikuwa hakubali kwa maiti amfikia Qur'ani. Imam Shafi upi? Ikiwa ni Imam Shafi ule wetu tumjuae, alikikubali sana. Ndani ya al-Umm, katika mwisho kitabu cha janeza amesema baada ya kuzikwa, wa uhibbu law quria indahu al-Qur'an, napenda lau ule maiti atasoma nini? Huyo ndio amchukia huyo, napenda. Amjuae Imam Shafi hakuna kumshinda Imam Nawawi kwa ijmaa. Imam Nawawi anaitwa Sheikhul Madhhabi, amesema wa yuqra indahu al-Qur'an wa in khatamu al-Qur'ana kullahu fahasanu. Kaangalia katika Riyadhus Salihin na al-Adhkari, mkiweza kutimisha na maneno hayo ya Imam Shafi. Kwa Imam Shafi amesema qala Shafi'i wa in khatamu al-Qur'ana kullahu fahasanu. Imam Shafi amesema ukisoma Qur'ani huwa ni yako, ukimkusudia mtu hupata thawabu. Na ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah, akasema amalul ghairi, kumfikia mtu mwingine, ikiwa ni Qur'ani, ikiwa ni dua, liko katika madhhabi ya Uislamu. Na mimi ninazo dalili zaidi ya 30 ya kuwa maiti inamfikia Qur'ani. Na ile aya ambayo laysa lilinsani illa ma sa'a, watu hawaelewi. Hakuna cha binadamu ile iliyokiendea mbio. Kile kiendacho mbio ni chako, milki yako. Hii Qur'ani nilosoma mimi ni yangu, zile dua niloomba ni zangu. Kisha kuwa ni zangu, naweza kumpa mtu mwingine, kumgawia. Pale nikisoma Qur'ani babangu haimfikii wala mamangu, mpaka pale mbe thawabu mpeleke babangu na mamangu, lakini ni yangu. Si maana kwa hafai. Lakini hadithi sema idha mata ibnu adam inqata amaluhu, kwamba hiyo imekufunga wenye amaluhu, haikuambia amalu ghairihi lahu. Amaluhu yeye yule maiti inqata amaluhu, haikuambia amalu ghairihi lahu. Mbona ubadilisha lugha? Zile tatu ni amali zake yeye hasa yule maiti. Sadaqatin jaria ni yake mwenyewe, si ya watoto wake. Ilmi yuntafau bihi ni yake. Hata kwa kukasirikia shekhe lako, msitaki kama kumwona shekhe yule mkorofi shekhe, ukisomesha hupata thawabu shekhe lako, hata kama hutaki. Hata ukasema ya Rabbi nakuomba hii darasa yangu shekhe langu asipate thawabu, atapata zaidi. Hata ukawa na hasira, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema akiombea dua, ule shekhe lako hupata thawabu zako, hata kama humpendi, hata kama umemtukana, hata kama umemvunjia heshima yake, kila jambo la thawabu atapata kwa sababu yako wewe. Ukitaka asipate shekhe lako usifanye tena kabisa, usisomeshe, usitoe fatwa, usitoe kitabu, hapo shekhe hapati. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Haya ndio masala ya wazazi wawili, na kuna mazungumzo mengi sana ya kuhusu wazazi. Siku zote waombe dua. Na Mtume aliuliza, je, wazazi wangu akiondoka nafanya nini? Kaambia kuwatolea sadaka na kuombea istighfari na kutimiza waliokuwa watakuyafanya. Wazazi wana mambo watakayofanya, timiza. Masahaba alikuja tena, mmoja akamwambia Rasulullah, mamangu unasomo, nimfungie? Mtume akamwambia sumi anhu, fungie. Mwanamume alikuja kuuliza mamake, akamwambia mfungie. Mwanamke akaja kuuliza babake, babangu imepata hija na ni mtu mzima, akamwambia huji anhum, hijie, mtolee sadaka, mfanyie mema, ukimfanyia atapata. Nia yako ndio itakayokumpa thawabu. Tusibabaishwe akili zetu, kila mtu na amali yake. La, watu hunufaika kama tuliosoma katika hadithi Al-Imam Muhammad akisema ingia makaburini, ukisoma Qul Huwallahu 11, watu wa makaburini wanafurahika na wanakuombea Mungu.
Na hadithi ambayo kwamba ni maarufu tuieleza, Imam Ahmad hadithi alipokea Mubashir Halabi kwa hadithi ya Imam Ahmad, alipita mahala akamkuta kipofu asoma kwenye kaburi. Imam Ahmad akamwambia, ya ama qum qum, simama, nyanyuka, fa inna alqira'ata inda alquburi bid'a, kusoma makaburini nini? Bid'a. Imam Ahmad ule kipofu maskini aliposikia Sheikh Imam Ahmad amesema vile kainuka. Ule mwanafunzi wake akamwambia, Sheikh, mbona umemwondosha ule? Akamwambia, soma kaburini, kwani haifai? Akamwambia Mubashir Halabi wamkubali? Akamwambia namkubali. Abdurrahman bin Lajlaji wamkubali? Akamwambia namkubali. Babake akamwambia nimkubali. Basi ipokee hadithi kwa isnadi kama hiyo ya kwa Abdullah bin Umar alihusia hasa asomee makaburini. Kamba nimekuwa nimesahau hadithi kama hiyo. Mwambie arudi, qulu lahu yarji, arudi asome. Na ndio saa ameona haki akaambia arudi Imam Ahmad. Na maneno hayo aliyotani Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Ruhi, si maneno yetu. Maana siku hizi kama kitu maneno yao ni yenu nyinyi, sisi tumechukua kwenu. Hapa inshallah taala tutakoma na ndugu yetu Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhan, kama una burhani zake atuongezee, qul hatu burhanakum, tupate faida na sisi pia